Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Unaona msafara wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ukiwa unawasili katika viwanja vya Villa hapa Mtoni Mtongani. Namna hii amefika, ameweka kituo, na kama ilivyo kawaida yake Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri huwa kila maeneo anayoenda basi anataka kushuka na kuzungumza na baadhi ya watu ambao wako katika maeneo hayo. Hii ni kuonyesha kwa kiasi gani Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ni msikivu na anapenda kusaidia watu ambao wana matatizo, ambao wamehudhuria katika jambo lake au ambao hata hawajahudhuria na wapo katika maeneo hayo, basi huwa ana taratibu ya kushuka na kuongea nao. Kama ambavyo naona ulinzi na usalama ukiwa umeimarika, watu wa ulinzi na usalama kama hivyo wakiwa wanahakikisha usalama kwa kila mmoja ambaye yuko katika eneo hili. Hii ni miongoni mwa faida ambazo huwa zinapatikana katika mihadhara ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Basi utakapohudhuria hapa, swala la usalama wako pamoja na mali zako, lakini pia usalama wa eneo hilo unakuwa uko chini ya watu wa Firdaus Center ambao tunapatikana hapa Kongowe kwa Mkorea. Sasa tuungane pamoja, mimi pamoja na wewe, kuweza kuhakikisha tunaona kila nukta ya haya ambayo yanaendelea. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anashuka katika eneo hili la sokoni, soko la hapa Mtoni Mtongani, akiwa anamwamrisha kila mtu aweze kukamata chupa yake ya maji kwa ajili ya kupokea dua kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Sasa wale ambao wako katika maeneo haya ambao hawajasogea katika viwanja vya Villa pia wanapata faida ya dua kubwa ambayo ndio mara ya kwanza inafanyika katika maeneo haya ya Mtoni Mtongani. Yani namaanisha jambo hili ama dua hii ambayo inaenda kutokea siku ya leo ni haijawahi kutokea tangia Mtoni Mtongani iitwe Mtoni Mtongani. Sasa kila mtu akiwa anaelekezwa kusogea katika eneo hili na kuweza kuitikia dua kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Kila mtu akamate chupa yake ya maji, maamrisho akiwa anatoka kwa kiongozi ambaye anaongoza msafara huu.
Ya kuja hapa kukamata chupa yako ya maji, wote tunaomba tufike hapa ukiwa na chupa.
Namna hiyo msafara ukiwa umesimama kwa ajili ya kupokea wale ambao wameshikilia chupa zao za maji na kuweza kupata ile dua ambayo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri amekusudia kuwapatia wafanyabiashara katika eneo hili. Na dua hii ni bure, ni bure kabisa.
Ili sasa tuweze kupokea dua.
Hakuna ambaye atatozwa hata shilingi 100 katika dua hii ambayo inaendelea hapa.
Msikae pembeni, sogeeni huku kwa pamoja, sogeeni huku ili muweze kupata dua kutoka kwake.
Hakuna hata mmoja ambaye atatozwa hata shilingi 100 katika maeneo haya kwa kushikilia maji katika maeneo haya. Hii ni kuhakikisha wale wote ambao wanasumbuliwa na matatizo katika biashara. Biashara ni ngumu kama tunavyojua. Katika masoko kama haya kunakuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea, vifungo, nuksi, mikosi vinaendelea. Huyu hapa kaka ameamua kushuka na kushikilia chupa yake ya maji kwa ajili ya kuweza kupokea dua hii, na kila mmoja akiwa anatafuta maji pale ambapo yapo kwa ajili ya kuweza kupata maji na kuhakikisha anashiriki katika dua hii ambayo inasomwa hapa. Ni wale ambao wako katika biashara zao na hawajahudhuria kabisa katika viwanja vya Villa pale ambapo ndio kongamano hili linaenda kufunguliwa siku ya leo. Wale wote wenye maji wanasogezwa huku kwa ajili ya kuweza kupata dua na kuidiriki dua hii. Ni uzinduzi wa siku ya kwanza wa mhadhara huu wa kheri wa dua na nasaha katika viwanja hivi vya hapa Mtoni Mtongani. Tuko katika soko la Mtoni Mtongani na kila mmoja akiwa anaamriwa kuchukua chupa yake ya maji kwa ajili ya kupata ile dua maalum kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Ni kuache uendelee kusikiliza maelekezo haya ya msafara huu, alafu mimi nitarudi kuzungumza na wewe.
Wakina mama sogeni huku, sogeni maeneo haya ili muweze kuitikia dua.
Maalumu ambayo imeandaliwa, matangazo yalipita ya muda mrefu. Tunaomba kwa haraka zaidi kila mmoja asogee hapa na chupa yake ya maji tuweze kufanya dua yetu kwa haraka na mambo mengine yaweze kuendelea. Sogea hapa na chupa yako ya maji. Wakina mama huko sokoni, sogeeni huku, amieni upande huu. Jamani, tuhamie upande huu wote kwa pamoja tuweze kufanya dua. Karibu mume wa wachawi, karibu, namleta kwenu mume wa wachawi wote, namleta kwenu mume wa wachawi aweze kufanya dua maalumu ambayo imeandaliwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Takbir, takbir, takbir.
Umemsikia hapo awali mwenzangu Ukti Farida Seif akiwa anazungumza, na sasa ni msaidizi wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, Sheikh Omar Kingo akiwa anazungumza hivyo na takbira hizo zikiwa zimefanyika hapo, na sasa lengo ni kwa ajili ya kumteremsha Dr.
Tufunike vichwa vyetu wakina mama, funika kichwa chako. Haya, inshallah wote tunatakiwa tupunge mkono hivi ili kumteremsha shehe wetu.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri katika eneo hili.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjudu baqi Allah,
Allah, Allahu Allah bakia, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjudi bakia.
Allahu Allah, Allahu mawjudu baqi. Inshallah, takbir, takbir, takbir. Shika chupa yako tuweze kuingia katika dua yetu. Karibu mume wa wachawi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sauti bado ziko chini sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina Muhammad wa tibul qulubu dawaiya alabsalika ya rabbal alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale ambao hamjajaliwa kuwa na Uislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikitajia swala na salamu simwendee Bwana Mtume Muhammad. Wapo ni Waislamu na wale ambao sio ni Waislamu. Kwanza mtaniwa radhi sana, wallahi nimechelewa sana. Leo ni siku ya Ijumaa, nilitoka katika hutuba za kimisikiti mpaka nimeamua kubadilisha gari. Baada ya kubadilisha gari nikaweza kuchukua gari nyingine kufika msafara wa magari nilipotoka ni mbali sana Msasani mpaka nakuja hapa. Na leo nilikusudia nifanye jambo kubwa hapa sokoni, lakini inshallah nitafanya kwa uchache kwa sababu tayari uwanja wa Villa pale watu ni wengi sana, uwanja umejaa, wananisubiria mimi. Lakini natoa ahadi hapa inshallah Mwenyezi Mungu anijalie kabla ya kongamano la siku 7 pale niweze kufanya kitu hapa sokoni. Semeni inshallah. Kwa majina anaitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Baadhi yenu nyie mnanifahamu toka enzi zile mpaka hivi sasa, na baadhi ya watu wananiulizana ndiyo yeye au sio yeye? Jamani, ni yeye au sio yeye? Basi nataka niwafanyie dua, semeni insha Allah. Jamani, ndiyo mimi na nimevaa miwani sikana kwamba naumwa macho, la la la, nimevaa hivi kama ulembo. Mimi ndo mimi hapa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Semeni la ilaha illa Allah. Hili ni soko ambalo wafanyabiashara wengi sana wanalia, wanafanya kazi lakini pesa wa hazionekani. Wallahi wa billahi, na pia ndani ya soko hili kuna misukule, ndani ya kwenye soko hili kuna misukule, na nahitaji niwaoneshe karama na pawa aliyonijalia Allah. Nitakwenda nitatoa misukule ndani ya soko hili. Wanaosema sheke toa mkono juu, wanaosema sheke toa mkono juu, nitoe nisoe, sema kamata kamata. Hii ni ahadi na promise niliyoitoa. Humu sokoni, kama kuna mchawi aanze kufunga virago vyake mapema, kama kuna chuma ulete aanze kufunga virago vyake mapema. Leo nitafanya dua kimuktasari, kila mmoja ashike maji yake, lakini inshallah wafanya biashara wa hapa, Mwenyezi Mungu kwa baraka na utukufu, mimi kukanyaga hapa, kila aliyokuwa na mtaji mdogo Mwenyezi Mungu atamzidishia, kila mwenye ugumu wa maisha Allah atamtilia sahala, kwa sababu nyie mnafanya riziki zilizokuwa ni za halali na mpo katika utulivu wa amani. Mwenyezi Mungu aendeleeni kukujalieni kila la kheri, kwa sababu pia rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anapenda watu waweze kufanya kazi, na pia na yeye tutamjumuisha katika dua hii. Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu, amin, Na Allah ajalie aweze kufanya makubwa katika ardhi ya Mtoni Mtongani. Semeni amin. Kila mmoja aseme ya Rabbi. Sema e Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya mfungo sita huu, mazito yangu yote yaniepuke, maradhi yaniepuke, mikosi niepuke. E Mwenyezi Mungu, umefanya kila kitu kuwa hai kupitia maji. Katika mikono yangu nimeshika maji, nimeshika mchango wa biashara yangu. Mwenyezi Mungu, sababu hizi napokwenda kuyamaa katika biashara zangu, nuksi mikosi iondoke, mabalaa yaondoke, matego yaondoke. Amin, amin. Yafungue maji yako itikie amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Habibina Muhammad atibul qulub dawaiya. Al-amsalik ya Rabbil Alamin. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma Rabbun nas, Malikin nas, Ilahin nas, idhabul bas wa anta ash-shaf. La shifa illa min shifauka. Allahumma taftal lana abwab ar-rizqi kana ba'ida faqarribni ya farij al-hammi wa ya kashif al-hammi farijna jami'a an-nas ya Allah. Hajatuna ilayka ya Allah ya malik al-mulk ya Allah بأسمائك الحسنى يا الله. سلمنا من البلاء، سلمنا من الفتنة، سلمنا من المرض، سلمنا من الحسد يا رب موسى رب هارون من ألسنتنا وخيل لنا من أمرنا رشدا. رب اغفر لي والوالدين والوالدي وجميع فلالك من المسلمين وجميع فلالك من المسلمين. الفرد الصمد، الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أحد في الشفاء، أحد في الرزق، أحد في التجارة. رب موسى رب هارون من ألسنتنا وخيل لنا من أمرنا رشدا. إلهي ربنا يا الله ولا تؤمن لنا يا الله ما لا قتلنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا، أنت الرحيم، أنت السميع، أنت برهان، أنت الجبار، أنت القهار، يا مذل ذل كل جبار، شيطانك مرعون الرشيد. صلاة والسلام عليك يا حبيب الله، سلام عليك يا رسول الله، سلام عليك يا خدام العارفين، سلام عليك يا خدام العارفين، بك جبريل ميكائيل، إسرافيل ميكائيل، يا حبيب الله، يا رسول الله. إلهي كريم يا الله، kwa baraka zako ya Allah na utukufu wako ya Allah, ewe muumba mbingu na ardhi ya Allah, na waombea wafanya biashara wa hapa, na waombea wakazi wa mtaa huu, na zifungua biashara zao, biashara iliyofungwa kaifungue, iliyotia kisa kaitie nur, iliyopigwa chuma uleti kaitie baraka. Ya Allah, hawa Watanzania wanajishughulisha, hawa wanajishughulisha kutafuta chumo la halali. Ya Allah, kila mwenye mabalaa yamwepuke. Ya Allah, nasema tena, kila mwenye mabalaa yamwepuke. Ya Allah, kila mwenye maradhi yamwepuke, kila mwenye vifungo vimwepuke, kila mwenye chini yamwepuke. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, maradhi yatuepuke, mikosi tuepuke. Subhanaka ya Sattar, usurna ya Rahim. Kwa baraka ya mfungo sita ya Allah, tia nuru kwa watu wote, usiangalie dini zao, usiangalie mataifa yao, usiangalie madhaifu yao, usiangalie madhhabi yao. Rabbi, kila taki kunywa maji, maji yakaondosha uchawi, yakaondosha sikri, yakaondosha matego. Ya Rabbi, jalie nchi yetu ya Tanzania amani. Amani tuliyokuwa nayo ijalie Allah, idumu mpaka siku ya Kiyama. Ya Rabbi, kila mwenye kutaka kuvuruga amani, Allah tunakuomba ukampe mtihani wa kumshughulisha. Watanzania wengi hatutoki mpaka atuli mpaka tutoke. Rabbi, amani umetupa. Nchi za wenzetu hawana amani, Sudani hawana amani, Ukraine hakuna amani. Ya Allah, amani yetu tulindie Allah. Mjalie salama rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, wajalie salama viongozi wa soko hili, wajalie salama wajumbe wa mahala hapa, wajalie mabodaboda wote, wajalie wakina baba, wajalie wakina mama. Ya Allah, baada ya kuteremsha mikono chini, dua yetu ikawa ni mustajaba. Maji yako hayo yapulize mara moja, alafu unywe matone mawili matatu. Ikitokea mtu amedondoka au amepata wasiwasi amedondoka, basi huyo mtu tutamshughulikia biidhnillah. Mwenyezi Mungu amewafungua, semeni amin. Mwenyezi Mungu ameona, semeni amin. Basi kila mmoja akamate uso wake, sema e Mwenyezi Mungu, nitilie nuru, nitilie baraka. Amin. Pangusa uso wako inshallah. Na naomba ruhusa, leo nimechelewa na leo ndio siku ya kwanza ya kongamano inshallah. Mwenyezi Mungu alipeni kila la kheri.
Kila mwenye maradhi yamwepuke, kila mwenye mikosi mikosi mwepuke. Hawa wachache waliopata fursa na waahidini pia inshallah nitakuja hapa sokoni inshallah. Nitakuja hapa sokoni inshallah, tutakuja kuchomoa misukule watu wote inshallah.
Mtazamaji wa Firdaus TV, ni eneo hili la sokoni ambapo unaona sasa kila mmoja anamkimbilia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kwa ajili ya kushikwa kichwa chake. Hii ni mara tu baada ya kusimama hapa sokoni, lakini Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ameahidi
Asisukume mtu, asisukume mtu wala asipige mtu inshallah. Na wale waratibu ya kesho au kesho kutwa watakuja kuwawezesha mitaji inshallah. Tuendelee kwenye kongamano inshallah.
ni kama hivi ambavyo unaona basi kila mmoja kwa namna yake ama nyingine anashikwa mkono hapa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kwamba anamtakia kile ambacho kinatakiwa, na msafara huu ni mkubwa kidogo, na kwa sasa nimwachie mwenzangu.
Kwa upande wangu naona hili jambo ni la kihistoria na halijawahi kutokea na litabaki katika vichwa vya wafanyabiashara wa hapa. Insha Allah biidhni Rahman, Allah nitakaleta wepesi katika hiki ambacho kimeendelea. Lakini mbali tu na kuleta wepesi, basi kwa wale ambao walikuwa na vifungo katika biashara zao, nuksi, mikosi pia, kila siku mtu anaamka asubuhi anakuja katika biashara yake, lakini hakuna manufaa yote ambayo anayaona kupitia dua hii ambayo imesomwa hapa. Na kama tunavyoamini na kusoma katika vitabu vyetu ama katika kitabu chetu kitukufu Quran, inatufundisha kuwa dua inashinda kadari. Kwa hiyo kutokana na dua hii ya wengi ambayo imesomwa hapa siku ya leo, basi inshallah inaweza mabadiliko yakaanza kuonekana leo leo kwa wale ambao bado hawajafunga biashara zao. Hii ni faida na ni taratibu za Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Kila eneo analoenda basi huwa anawatizama wafanyabiashara kwa la tatu tofauti na watu wengine wowote, na huwa anahakikisha anafanya juu chini ili wafanyabiashara waweze kupata kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumjalia. Watu wakiwa wanakimbia kama ambavyo unaona mbiza msafara huu, ulinzi na usalama ukiwa umeimarika kama ambavyo unaona, watu wakiwa wamezingira gari la Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Hawa watu nawaona hapo ni watu nawasili katika viwanja hivi vya Villa hapa Mtoni Mtongani, kama ambavyo unaona kila mtu akiwa amesimama, akiwa alikuwa na kiu ya kumuona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Mpaka mida hii ameingia kwa kuchelewa, watu wengine wakiwa wamekata tamaa kuwa pengine labda walikuwa wanasema Sheikh Sharif hawa walikuwa wanatudanganya ama nini, lakini ameweza kucancel ratiba zake nyingi sana kuweza kuwaridhisha watu ambao wameweza kutoka majumbani kwao na kufika katika viwanja hivi vya Villa hapa Mtoni Mtongani, na kwa ile nguvu ama ule uwezo ambao Allah amemjalia ataweza kuwasilisha katika huu ambao umebaki kwa hawa watu ambao wamefika, watu wazima kwa watoto wakiwa wamesimama kuweza kumpokea Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Kila mtu akiwa haamini kama kweli Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri amefika katika viwanja hivi siku ya leo, kwa sababu ni muda umekwenda sana kutokana na leo ni Ijumaa, lakini kwa na ratiba nyingi sana za kuweza kukamilisha, lakini ameweza kufika hapa
Mwanzo ndio nao kabisa,
Sasa anaingia katika viwanja unaviona Dar es Salaam yote, kama sasa na wale kwa nyumbani wanasubiri nini?
watu wakiwa wametahmaki, lakini pia wamesimama kwa mshangao kuweza kumshuhudia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri amehudhuria katika viwanja hivi vya Villa siku hii hapa ya leo.
Ingia katika viwanja upate huruma ya
Tumetoka kule sokoni, amepita kwa kila mmoja kuweza kuhakikisha anawapa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Watu wa ulinzi na usalama wakiwa wanahakikisha mazingira yako safi kabisa kuweza kumshusha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri katika viwanja hivi vya hapa Villa Mtoni Mtongani, kila mtu akiwa anasimama kuweza kumpokea Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri siku hii hapa ya leo. Kama ambavyo unaona watu wana shangwe kubwa sana, kila mtu akiwa haamini kama kweli Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri amefika katika viwanja hivi vya Mtoni Mtongani hapa Villa Hii hapa ya leo.
Anapita
Msafara umetoka mbali sana kutokea Kongowe kwa Mkorea mpaka kufika hapa kwa hali na mali. Alikuwa asije leo kutokana na ratiba zilivyokuwa zimebanana, lakini akasema hapana, kuna watu wengi wana matatizo na wananisubiri kwa hamu kubwa, basi tufanye na kuambia vijana wake wafanye haraka haraka kuweza kuhudhuria katika viwanja hivi vya hapa Villa Mtoni Mtongani. Wote ambao walikuwa mbali wanasogea karibu, waliokuwa mbali wanasogea karibu kwa ajili ya kumpokea Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, ya huku tukiwa tunamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni miongoni mwa mapokezi ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri katika viwanja hivi vya Villa hapa Mtoni Mtongani. Macho yote yako kwenye gari kumwona, ndo yule tuliokuwa tunamtarajia ama ni mwingine, naye akiwa anajiandaa kuweza kushuka katika viwanja hivi na kuwapatia kile ambacho wanahitaji kupatiwa wakazi wa maeneo haya ya hapa Mtongani, Villa kwa Mkorea. Sasa kila mtu akiwa amenyosha mikono juu namna hiyo, Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ameshuka, anaingia hivi katika viwanja hivi vya hapa Villa Mtoni Mtongani kwa ajili ya kudiriki ile dua kubwa ambayo kila mtu alikuwa anaisubiri kwa hamu kubwa. Namna hiyo akiwa anapitiliza moja kwa moja katika jukwaa hili la hapa Villa Mtoni Mtongani. Hana muda wa kupoteza, anasema yeye hapa amekuja kusaidia watu tu, kwa hiyo hana muda wa kupumzika, ni kazi juu ya kazi. Na leo hapa patachimbika, wanakwambia patachimbika leo, kwa sababu kuna matatizo mengi, watu wanasumbuliwa na vitu vingi hapa leo, na leo anakuja kumaliza utata wote wa yale ambayo walikuwa yanawatatiza wakazi wa hapa Mtoni Mtongani, viwanja hivi vya Villa.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi.